Platform ya BOOMPLAY wamekuwa na utaratibu wa kutoa takwimu mbalimbali za wasanii ambao wanaitumia application ama platform hii kuuza ama kuweka ngoma zao ili mashabiki zao waweze kusikiliza. Sasa ikitokea pengine msanii amepata namba kubwa sana ya streams ama namba kubwa ya wasikilizaji, basi huwa wanashare hiyo kupitia akaunti zao za mitandao ya kijamii. Sasa leo wameandika kuhusiana na Harmonize ambapo wamesema kwamba amefikisha streams milioni 10, yani amepata wasikilizaji milioni 10 kwenye ngoma zake zote ambazo ameziweka BOOMPLAY. Ukijumlisha jumla yake basi wamefika wasikilizaji milioni 10 mpaka sasa. Sasa wameandika tu hongera sana kwa mmiliki wa lebo kubwa ya muziki Konde Gang, Tembo Jeshi Harmonize kwa nyimbo zake zote zinazopatikana kwenye app ya BOOMPLAY kufikisha streams zaidi ya milioni 10 mpaka sasa. Endelea kusikiliza nyimbo zake kwenye app ya BOOMPLAY, alafu akaweka emoji za moto, hashtag BOOMPLAY na zinginezo nyingi sana zimewekwa hapa, au sio? So Harmonize amefikisha streams milioni 10, namba kubwa sana.
Yeah, sana, sio kidogo, na kuna haja ya kuendelea kumpongeza sana kwa kazi nzuri ambazo amefanya hadi kupelekea kufikisha namba hizo. Kwa hiyo hongera sana kwa Harmonize, na mimi kama ninavyosema siku zote nafurahi hizi platforms zimekuwa zikitoa nafasi kwa wasanii wengi sasa hivi, kwa sababu zamani ilikuwa ni ngumu sana wasanii kuachia album nini, utauza wapi? Lakini siku hizi imekuwa ni rahisi, unaachia ngoma zako 2 3 na EP yako na ngoma 8, unaweka BOOMPLAY, watu wanaishi nazo, na mwisho wa siku unaona wanapiga hela, wanapata tuzo kupitia BOOMPLAY. So kwa Harmonize hongera na azidi kufanya kazi zaidi.
Yeah, na kitu kingine ambacho nimekuwa nakizungumza mara nyingi ni kwamba sasa hivi naona kidogo mashabiki wameamka kwa kuendelea kuzitumia hizi application ama hizi platform kusikiliza muziki, kwa sababu huku ndiko ambapo wasanii wanapata hela yao vizuri kuliko sehemu nyingine yoyote pengine, kwa maana ya Spotify, Apple Music, BOOMPLAY, Audiomack na zinginezo.
Deezer.
Yeah, Deezer. So kama mashabiki wataendelea kuelimika na kuwa wanasikiliza sana ama wanawasupport wasanii kwenye upande huu, sio tu YouTube peke yake, basi nadhani pengine wasanii kadri miaka inavyozidi kwenda wataanza kuona impact ya hiki ambacho wanakifanya, kwa sababu unafahamu kidogo tulikuwa nyuma, tulikuwa slow sana Tanzania. Wenzetu nje huku YouTube sio platform ambayo wanaiangalia sana. Asilimia kubwa wanakuta mapato mengi wanayapata kupitia hiyo mitandao mingine, au sio? Na kwa sababu iko wazi, hiyo ndio mitandao ambayo inatoa hela kubwa sana.
Yeah.
Nilikuwa namsikiliza na Real, alikuwa anahojiwa Klaus, nafikiri ni wiki kadhaa zimepita baada ya albamu yao kufikisha streams milioni 5 ama kusikilizwa na zaidi ya watu milioni 5. Akasema kwa mtandao tu wa Audiomack ukiweza kupata wasikilizaji milioni 1 unalipwa milioni 10, au sio?
Yeah.
So you can imagine kwamba ni hela nzuri sana ambayo wanaipata, na kwa hii ambayo inaonekana sasa hivi ama hizi harakati na takwimu ambazo zinaonyesha sasa hivi inaashiria pengine miaka michache ijayo wasanii watakuwa wanapiga hela nzuri sana kupitia hizi platform. So hongera sana kwa Konde Boy Harmonize kwa kuweza kufikisha streams milioni 10.
Yeah. Ni kweli.
Ni nyingi sana, namba kubwa sana hiyo.
Yeah, na mimi naona imekuwa ni kama unavyosema ni moja ya sababu ya kuingiza pesa kwa wasanii, ni kama chanzo. Mfano mzuri tunakumbuka hapa katikati janga lile la ugonjwa wa COVID-19, wasanii walikuwa wapigi show, umeona watu walikuwa watembei. Kwa hiyo unaona kabisa hali ya mastaa ilikuwa ngumu sana, umeona, kwa sababu nafasi ya kwenda kuimba na watu kuingiza pesa ilikuwa ni ngumu sana. Lakini sasa hivi vitu kama hivi, hata kama mtu apigi show lakini yupo na nyimbo zake, watu wana stream, wanaangalia huko, wanasikiliza, anaingiza hela. Kwa hiyo utegemei show peke yake, kwa sababu tayari kuna sehemu ambayo imekuwa ni chanzo cha kuingiza nini, kuingiza mtonyo. Kwa hiyo mimi nafikiri ni vizuri sana kwa wasanii wote. Mfano mwingine kama Joel Lwaga aliachia EP yake, umeona, na mara ya kwanza baada ya kuachia EP yake hakuweka YouTube. Umeona, nyimbo zote zile ambazo alitoa zilikuwa kwenye BOOMPLAY. So watu walikuwa wanakwenda kule kusikiliza kabla ya kuja kwenye mitandao mingine. Kwa hiyo watu wameshtuka sasa hivi.
Yeah, big shout out pia kwa BOOMPLAY kwa kuendelea ku maintain hii platform ambayo naamini itakuja kuwa miongoni mwa platform kubwa sana Afrika na duniani kiujumla huko baadaye, au sio? Of course wanaendelea kufanya vizuri sasa hivi, though kuna competition, lakini wao unaona bado wako pale na asilimia kubwa ya wasanii wengi wamekuwa wanaitumia platform hii. Anyway, una mtazamo gani? Share hapo kwenye sehemu ya comments, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.